Yes, another beautiful day na niko Kitunda Relini. Kitunda Relini bwana, kwa msiopafahamu unakuja mpaka njia panda hapa Banana hapa, njia panda Kitunda, unaingia na ile barabara ya lami kushoto kama umetokea mjini, na kama umetokea Ukonga unaingia lami kulia. Kuna barabara ile inakuja Kitunda ile ya lami ile, unakuja nayo mpaka hapa nilipo ni Kitunda Relini. Mbele yenu pale ni barabara ya mtaa, nikigeuka hivi ndo tangazo langu lenyewe sasa lililonileta. Hizi bana ni apartment zinauzwa, ziko 1 2 3 4 5, ziko apartment tano, ziko apartment tano ndani ya fence moja, na zote zinauzwa kwa pamoja, pamoja na hicho kiframe. Unaona hapo mwisho wa hiyo frame, hiyo ni frame ya frame moja hiyo hapo, na hili ni geti kubwa la kuingia ndani. Let's go inside niwaoneshe. Unaona nimesema ziko apartment tano. Kwa haraka kidogo baba niwape maelezo. Hizi apartment ni kwa ajili ya biashara ya kupangisha. Kwa hiyo aliyejenga au anayeuza au wewe unayenunua, wale ambao mnasema mnatafuta apartment kwa ajili ya kununua, kwa ajili ya kuinvest biashara, wapangaji nini, basi mzigo ndio huu hapa. Nzuri kabisa. Nilivyokuwa nje niliambia ile ni frame, ile frame ndio ile pale, huo ndio mlango wake wa kuingia ndani kwenye frame kwa nje. Na ukiangalia hapa, hii ni apartment ya kwanza ambazo ni moja lakini imegawanyishwa 2 in 1. Kwa hiyo ukianza kwa upande wa kwanza hapa, hii ya kwanza ya upande wa kulia ina vyumba viwili vya kulala, ina sebule, ina jiko pamoja na public toilet. Umeelewa eh? Yenyewe bado ni unfinished, haijamaliziwa. That entrance ndio nilipoingilia. Naomba tusikilizane, tuelewane. Niliposema 2 in 1 maana yake ni jengo moja limegawanyishwa mara mbili, na ukigeuka upande wa pili, hii upande wa pili inayounganishwa na ukuta katikati, na yenyewe ina 2 bedroom, sebule, jiko na public toilet. Ni apartment tayari mbili za kifamilia. Ukubwa wa eneo sikuambiwa, eneo ni square meter 1400 ndio ukubwa wake. Kwa hiyo ile 2 in 1 ya kwanza ndio hii hapa. Nadhani tumeelewana hapa. Hii ndio 2 in 1 ya kwanza. Kule vyumba viwili, sebule, jiko, public toilet, na huku kulia kwake, kushoto kwake ni 2 bedroom, jiko, public toilet as usual. Katikati kuna chamber. Ukigeuka hivi, hii na yenyewe inafanana na hii, sema kasoro yake hii imeshakuwa imemaliziwa. Ina vyumba viwili na yenyewe, jiko na public toilet. Hazina master. Hizi zote hizi hazina master bado, zina public toilet mahususi kwa ajili ya biashara ya kupangisha. Hii hapa ina wapangaji na ile kule ina mpangaji. Na hapa ziko mbili kama vile zilivyokuwa mbili pale, sema tu ile haijakamilika. Hapa ni vyumba viwili vya kulala na kule vyumba viwili vya kulala. Sijui umenielewa somo hapo. Najaribu kueleweka kidogo ili somo lieleweke. Maji yapo, maji yapo, bomba Dawasco. Naona imefungwa tu lakini maji ni ya Dawasco. Umeona hayo? Maji ni ya bomba Dawasco. Kwa hiyo hii ya pili hapa na yenyewe ni jengo moja ambalo liko 2 in 1 kama ile kule. Huku vyumba viwili, sebule, jiko na public, na kule vyumba viwili, sebule, jiko na public. Imeisha hiyo. Ukigeuka huku kuna hii ambayo ndo kubwa. Hii ambayo inakaa mpangaji mmoja. Yenyewe na yenyewe iko finished kabisa kama unavyoona, ina mpangaji, ina vyumba vitatu vya kulala, chumba kimoja ni master, ina sebule, ina dining, ina jiko, store na public toilet. Hii ni kubwa kidogo. Umeona? Sasa hii ndio ina master na ni familia kubwa ambayo eneo lake lote ndio hili. Mimi nimeingilia kule, kwa mtu ukiingia kule unatokea kule. Umeona mimi getini kule mbali sana. Umeona bana? Apartment zina eneo kubwa kubwa mno. Umeona bana? Kwa hiyo hii ndio ile kubwa nilowaambia. Vyumba vitatu, dining ni sebule, chumba kimoja master, jiko, public toilet. Hii hapa ambayo ukizunguka nyuma huku, hii yote ni compound yake ya nje. Hii yote ni compound ya nje ambayo sasa kwa wateja wangu ambao mnanifuatilia, ili eneo la nyuma linatosha tena kuweka apartment kama jengo la kwanza la kule 2 in 1, zikakaa hapa zikawa jumla 8, zikawa jumla 4, 1 2 3 4 za staili ile ile. Kwa ukawa unachukua kodi kwa wapangaji 10 wa apartment za kupangisha. Na approximately kwa nyumba ya vyumba viwili kwa hapa classic kabisa kijenga Kodi ni 250,000 mpaka 300,000. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba jinsi gani inalipa. Unaelewa? Jinsi gani inalipa. Kwa hiyo huu ni ushauri. Unaona huku nyuma, hili ni eneo kubwa sana ambalo unaweza kujenga tena apartment kama zile za 2 in 1, zikawa majengo mawili, zikakamilisha seti ya apartment 10, unakuwa unakula kodi. Hii ndio hii moja kubwa. I'm about to sign up. About to sign out. Kama nilivyosema, eneo lina ukubwa wa square mita 400. Nyaraka za umiliki, ina sales agreement. Maji yapo, umeme upo kama mnavyoona. Yes, I'm about to sign out. Umeona bana. Kwa nyuma hapa kuna kigeti kidogo. Hiki ni kigeti kidogo. Kwa sababu unataka kutokea kwa nyuma fresh. Baada ya habari. Salama kabisa. Boma, nimeingia kwenye eneo lenu bwana. Asante. Kwa mimi niliingilia kule. Mimi niliingilia kule. As you see. Unaona bana. Kwa hiyo unaweza kuona parking space ni kubwa sana. Parking space ni kubwa. Oh, ongea sana. Parking space ni kubwa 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 ya kutosha wapangaji wote. Umeona bana, bei nimewaandikia kwenye caption hapo. Bei ni ya kutupa tu kwa watu wanaojua kuwekeza kwenye biashara za nyumba za kupangisha hizi kama hizi, hiyo bei ni ya kuokota tu. Najua dakika sifuri hazichukui round, kwa hiyo msiniangushe. Ile frame ndio hiyo hapo. Aha. Nikitoka hapa nje, hii ndo mtaa wenyewe. Umeona? Mtaa fulani sio Uswahilini, mtaa cool as you see. Umeona? Simba, yani mtaa umetulia. Hii ndio ile Kitunda ya matajiri bwana. Sio ile Kitunda yenu nyingine ile. Umeona mtaa umetulia, sio Kitunda yenu ile nyingine ile. Unaingia kama unaingia shimoni. Hii ndio frame ya nje. Okay, jamani, mliopo YouTube msiache kunifollow pia Instagram @DalaliMwanamke, ambayo haina underscore yoyote, ina kijumba fulani chekundu hapo juu. Unageuza kale kama maandishi ka blue kale kanakuwa cheupe, basi maisha yanaendelea. Na mliopo Instagram msisahau pia kusubscribe my YouTube channel. Link ipo kwenye bio hapo ya blue nimewekea, kuna kidole hapo kinaonyeshea, mkasubscribe ili muweze kujionea updates za vitu mbalimbali nazoziposti kwa haraka zaidi. So far nadhani I'm about to finish. Vile vile msisahau kunifollow kwenye Twitter huko na Facebook page, mkalike @DalaliMwanamke. Maisha yanaendelea. Karibuni sana jamani.